Nilikwambia kuna new levels zinaachiliwa kwa wale wataamini. Joshua akatumwa aingie Jeriko, akasema nikifika huko nani atanisaidia? Akaambiwa kuna mama malaya, watu hawampendi, huyo ndiye utaenda kukaa kwake. Nimekaribisha wale watu mumeonewa, tunaingianga tumeonewa, tunatoka tumeinuliwa kwa jina la Yesu. Yesu makofi mazuri kabisa. Ninaenda tu moja kwa moja na mafuta ya leo ya kusaidia. Nimechukua mahitaji yako yote nayaweka kwa madhabahu ya Jehova in Jesus name. Usiku nimemwomba Mungu sana kuhusu mtumishi wa Mungu Joshua na Kalebu, kwa sababu wao peke yao ndio walikataa maneno ya mwanadamu. Maandiko nasema kitabu cha Numbers 13, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. We are going to cancel every negative word today in Jesus' mighty name. Be ready to be delivered in Jesus' name. Kitabu cha Numbers chapter number 13 inasema wakakuja na habari mbaya. Hakuna kipimo ya daktari nitakubali leo, zote nimekataa kwa jina la Yesu. Hauwezi ukanielewa ujumbe wangu huwa ni mgumu. Nitamwambia daktari afute hiyo kitu ameandika leo kwa jina la Yesu Kristo. Receive that in Jesus name. Patia Yesu sadaka nzuri ya makofi. Tafuta Numbers 13. Yesu uko hapa, tuko hapa kwa ajili yako. Yes Lord. Anasema, nasoma habari za Joshua na Kalebu. Leo tunaondoka hapa na watu wawili ambao walikataa kushindwa. Naomba Mungu anisaidie kwa nyumba ya ukoo wetu, hata si ya mama yangu pekee, ukoo wetu, nitakuwa the undefeated in Jesus name. Nitakuwa ule mtu ambaye alifanya kazi na hiyo kazi ikashinda. Nitakuwa ule mtu ambaye alifungua biashara na haikufungwa in Jesus name. Kule wetu hakuna kanisa kule kwetu, ni watu wachache tu hapo waliinuka wakawa kwa makanisa AICs wakapata vyeo, lakini mtu mdogo, mtoto mdogo, sisi huwa hatukubaliwi kuhubiri. Ukihubiri kule kwetu mambo ni mawili, watakuua ama watakuangusha utoke kwa wokovu. Ukijilazimisha kukaa kwa hiyo mahubiri watakuua. I'll be Joshua and Caleb, two people who are undefeated. Follow me as I follow Christ in Jesus' name.
Amen.
Kule kwetu huwezi hubiri zaidi ya miaka 5. Huu ni mwaka wangu wa tano. Sija hesabu ya kule Huruma, sija hesabu sita ya kule Ukambani, sija hesabu ile ya kule Kamulu, na yote nilitumikia Mungu na pesa zangu. Nitakuinua upite ile miaka waliandika kwenu kwa jina la Yesu. Kuna miaka walisema ndoa haikai. I cross that line today in Jesus name. Kuna miaka walisema hapa huwezi, na ukijaribu utajua hapa kuna ngoo msema kweli. Jesus is my msema kweli today in Jesus name.
Amen.
Follow me as I follow Christ in Jesus name.
Amen.
I dedicate you in Jesus name.
Amen.
Nitaenda hairi hairi sana. Maandiko nasema Joshua wakatuma watu wakawaambia, kabla hujaingia ya hiyo, wakawaletea habari mbaya. The same chapter 2, sijui the same chapter ama ni juu kidogo, utaona mahali inasema watu wakatumwa. Vile tuko hapa, utume ndugu zako na your mother, umwambie nimekutuma hapo, na msiniambie tutashindwa, niko kwa kiboko cha Bwana kwa jina la Yesu. So patie Yesu makofi mazuri. Tunawakusanya sasa ndugu zetu, tunawatuma saa hii kwa ule mtu alikataa watu wakibarikiwa, mwambie tumevunja mlango wake, tuko ndani, tuko bedroom kwake saa hii. Utasikia nduru kwa bedroom, kuna nduru inakuwa pale, kuna nduru inakuwa pale kwa jina la Yesu Kristo.
I must enter the bedroom of wachawi wote in Jesus' name, and I will go there prophetically and spiritually in Jesus' mighty name. May you be prophetic in Jesus' name. You can enter their bedroom, you can enter their sitting room, you can enter mahali wameandikwa kazi and you break those makaratasi in Jesus' name. You are a prophetic in Jesus' name.
Amen.
Receive that prophetic power in Jesus' name.
Receive.
Kinywa cha nabii kikiongea, wanavaa wanyamaza. Joshua akawatuma watu akawaambia, kuna watu wanakaa hiyo nchi iko hapo, na hapo kwao kuna matunda. Nataka twende tuwanyang'anye tuchukue. Hapa tunaongea kuhusu watu walionyang'anywa, na mimi leo naongelea watu walio na uwezo wa kunyang'anyana. I will give you that spirit today in Jesus' mighty name. Pe Yesu makofi mazuri kabisa. We are before the Lord. We are dedicated and we are lifted in Jesus' name.
Amen.
Be ready for your miracles to come in this Kiboko cha Bwana service. Don't mind about your money, mind about your power, spiritual power and anointing. You'll make a way where there is no way in Jesus' name. Bwana Yesu, nitenge na dunia, nikaone uzima wa milele. Be spiritual. Ene nitenge na dunia, nikaone uzima wa. Nitakuonesha mtu akitoka kwa mwili aingie kwa roho, ni vitu ngapi, ni vitabu ngapi anaweza somea wachawi. You will see that tonight. Itaanza kwa ndoto. After 3 months it will come physically in Jesus' name. I don't repeat myself. I say after 3 months it will come and it will work out. Tunaingia kwa vita moja kwa moja. Tutashika kichwa chako, kitapata nguvu ya kuongea. Maandiko nasema wakatumwa wakaambiwa tunaenda Jericho leo. Oh, Numbers.
Numbers chapter 13 verse 1 and 2. Kisha Bwana akanena na Musa
Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, yes.
akamwambia, verse 2,
Ni Musa kwanza, alafu tuingie kwa Joshua.
Tuma watu ili waende waipeleleze nchi ya Kanaani.
Leo nimetuma watu kwenyu kama hamjui, kwa jina la Yesu Kristo. Na wale nimetuma ni hatari, ni malaika. Nimetuma watu kwa maadui zenyu leo na hamujajua. Wakati nilipokuwa na maabudu Bwana, nimetumana kwenyu. Kabla ibada hii kukamilika, kutakuwa na duru kule kwa maadui katika jina la Yesu. I am sending some angels there. Nimetuma maadui kule, nimetuma watu washambulie maadui zako. Nimetumana kule kuanza kuvurugwa. Before tutoe sadaka, before tufunge milango ya kanisa tuondoke, kuna mtu ameenda kufanya kazi, nimemtuma. Ataenda kuokoa ndoa yako, ataenda kuokoa maisha yako, ataenda kuokoa fedha yako, ataenda kuokoa watoto wako, ataenda kukutetea, ataenda kuokoa biashara yako. Wewe uko hapa lakini nimetumana. Maandiko nasema Mungu akamwambia Musa, tuma watu wapeleleze. Ninapeleleza ngoo yako leo, napeleleza adui yako leo, napeleleza majirani leo, hata kama hawajulikani ninawapeleleza. I am an investigator today. I investigate them just now. Nitawatumia madishi yao wa kiroho, watachunguzwa kile wamebeba, watachunguzwa kule wameweka uchawi, wataangaliwa kule wameficha majina yetu, wataangaliwa mahali walipeleka picha yetu. I send malaika in Jesus' name.
Amen.
That is to be the start of the miracles.
Yes.
Because it is not us. Already somebody has been sent to clear war. Akamwambia tuma watu. Tuma mtu ninangojea. Ba tuma mtu ninangojea. Tuma mtu ninangojea Bwana.
Tuma mtu ninangojea.
Tuma mtu ninangojea. Oh, tuma mtu ninangojea.
Tuma mtu ninangojea.
Nimesikia umetumana. Nimesikia umetumana.
Nimesikia umetumana. Nimesikia umetumana.
Akamwambia tuma watu wachunguze. Ikiwa mlidhani mnakuanga peke yenu kwa ibada kama hizi, ujue ya kwamba we are not alone.
I feel the Spirit of God is fighting for somebody here in Jesus' name. I feel the Spirit of God is fighting for your marriage in Jesus' name. Kuna roho inatafuta watu wa vita. Kuna roho inatafuta ikutetee kabla hujafungua kazi Monday. The spirit of financial imetumwa. Kabla hujaenda kwa hiyo kazi on Monday, the spirit of victory has been sent in Jesus' name. Hawa wanatumwa ni roho. Kuna mtu amefungua mlango mahali ambapo wachawi wamefungia watu wa kwenyu kwa jina la Yesu. Usiku kuna makaburi 7 nimeona ikipasuka na nyota za watu wengi zikatoka ndani kwa jina la Yesu. You are among those people in Jesus' name. You are among those people in Jesus' name. I will break that grave in Jesus' name. Kila shimo walikuweka, I break that shimo. Kila kaburi walifungia ndoa, I break it now. Hata kama wameikorogea, ninavunja hiyo mawe. Hata kama wameweka tires, ninavunja na chuma katika jina la Yesu. Makaburi yao walioweka, I break it now in the name of Jesus. I break it now. Pa, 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 pa. Ni kaburi 7 za fedha na zafunguka leo. Tuma mtu ninangojea ba. Tuma mtu nina. When I prophesy to you, you will see something coming out. You will see something coming out. You will see power coming out.
Yes.
Mahali wameweka watoto, nilikuwa hapo na nyundo leo, nilipiga hiyo kaburi, nilipiga hiyo kaburi. Ile nyumba walikuwa wameweka majina, niliinua kilomita 1 juu, nikapiganisha chini. I break their port, every port of wachawi, wale waganga hodari, wale waganga watumia nyoka, nyoka zao nimeua kwa jina la Yesu, nimeua kwa jina la Yesu. I break them now in the name of Jesus. Miezi 3 ijao natangaza matanga kwa adui. Miezi 3 ijao natangaza vita kwa mpango wa kando, natangaza vita kwa wachawi wa nyumba yako, natangaza vita kwa warogi wa familia. Maadui wanalalamika, utasikia kelele ya adui yako, utasikia ndio hiyo wamoi wema. Shika hiyo, chunga hiyo kamera, hapa hapa sasa inavunjwa hiyo, ninaadhibu anga, ninachochea kifo ya mapema, kifo ya mapema. I send it now kwa maadui. Ndio hiyo, ndio hiyo, mulika hapo, ndio hiyo, ninawaua wote. After this service, they die. HIV, they die. In Jesus' name, I prophetically, I prophesy to you, after this service, miezi 3, matanga inalia, ambulance ya matanga, it is coming out now. In Jesus' name.
Yes.
I come here as a prophet now. I don't come as your pastor. I want to be your prophet today. I want to prophesy to you. Receive your financial prayer. Kila nyungu ya pesa pasuka. Kila nyungu imeshika baraka pasuka. Kila uchawi wa nyoka, hiyo nyoka ilimeza baraka. Leo ni leo inakufia hapa kwa hii madhabahu. After miezi 3, they gonna go down. Hiyo hiyo inatapikwa, hiyo hiyo inatapikwa. Ni mbaya hiyo. Every uncle ameinua nyota zako akapeleka bahari ya tatu na mshambulia hapo. Hiyo kitu kwa tumbo utoe, hiyo kitu kwa kifua utoe, hiyo kitu kwa miguu utoe. Nashika hiyo ndoa nairejesha, nashika hiyo pesa nairejesha. Watu 7 kwa hii nyumba, they are prophetic today. Watu 7 leo, magari 3 leo ya watoto wako, pesa ya ndoa, pesa ya kazi, na achilia biashara 3, miezi 3 ijao zinapanua kwa rate ya juu, zinapanua kwa rate ya juu. Financial increase hiyo hiyo inashika kila mtu. Financial increase I release now. Nimepata yule alifunga, nimeng'oa hema ukuta. I destroy them in Jesus' name. Every chapter has its final destiny. Kila jambo liko na mwanzo na mwisho wake. My name is Kiboko cha Bwana, and I want to destroy. I want to be the last person to eat your enemies in Jesus' name. I am the last person to kill your enemies in Jesus' name. I am the last person to kill your enemies in Jesus' name. I am the last person yet to bury your enemy. I bury your enemy today. I bury your Today, I bury your uncle, I bury your auntie, I bury your majirani, I bury your manyoka inaokuzunguka hata kwa ndoto ninazika leo. Yule alicheza na ndoa yako, kiboko cha Bwana. Yule alicheza na pesa yako, kiboko cha Bwana. In the name of Jesus. My name is Prophetic Joshua. If you miss that service, you will not know there is a lot of money in the spiritual realm.
Nimetuma watu kwenu, hawawezi onekana na macho ya kimwili, wanaonekana na macho ya kiroho. Nimetuma mtu kwa duka yako, nimetuma kwa financial yako, hawezi onekana na hii macho. Ninamuona ndani ya roho, naona malaika wa pesa, naona malaika wa baraka, naona malaika wa utajiri. Manyumba inajengwa, kuna nyumba ndugu yako hakujenga, ninakuinua ukajenge. Kuna nyumba mama yako hakujenge, nainua watoto wako wajenge hizo magorofa. Shebedebeda ribatakiada rabazoriado inajengwa, kiboko cha Bwana is financial. I release house now, I release magari, I release financial. Every maploti walioshika, I release them now, I release them today in the name of Jesus. Yule alikamata nishamjua, niko na yeye kwa kiboko, wanapewa majeraha, wanapewa majeraha. I release your family, I set your family free, I set you free in Jesus name. I bury them. Miezi 3.5 naanza kuzika, naanza kuzika. Nimetuma watu wa kaburi waende wakachimbe kwa adui, nimetuma watu wa kaburi wakachimbe makaburi kwa adui in Jesus name.
I am Prophetic Joshua today. I don't come as an ordinary people. Ordinary people are only stupid, but prophetic people are mature. One day you are uncle, one day your brother and your sister will ask you about kiboko cha Bwana. As I talk here now, I have one sister who alikuwa hapa hajamaliza miezi 3. Jana amenipigia simu akaniambia amefika ng'ambo, na wewe leo na kuvusha laini, uende ng'ambo ufanye kazi, uende kampuni ufanye kazi, uende kwa biashara. Nimeingiza watu mandege na wameconfirm it is working today. I release your passport, I release your financial breakthrough, I release every corner. Hata kama ni chini kamaliza, anamalizanga watu kwenyu na chinja na ua, ninachinja ninaua by fire by force. Nimesikia umetumana, nimesikia umetumana, nimesikia umetumana, nimesikia.
I'm watching you from my TV now. I see prosperity in 5 years to come, Jesus' name. I'm watching you in my TV now. The next 5 years, you're gonna be happy in Jesus' name. I'm watching you. And zako watakuangalia kwa TV wakiwa kwa manyumba zao, wakizima hii channel utaonekana hapo pengine, watakusoma kwa magazeti. Kuna mtoto wako mmoja nina prophesy miaka 10 ijayo magazeti itamwandika, ni kweli leo ameshika nyota yake, nimeifungua. Miaka 10 ijayo ma TV itamwangalia. Hapa kuna watu wako na nyota kuwa wanasiasa, kuna watu wako connected na wanasiasa wakubwa na hawajui ni roho ilikamata. Ango alichukua nyota, Andi alichukua nyota akapatia watoto wake, na wewe ukazimiwa simu, hiyo simu ya kiroho imezimwa. Na ifungua by fire. I connect with the big people, I connect you prophetically in Jesus' name.
I'm not doing this, I'm not prophesying.
Every offering will be offered today. It will cancel your death in Jesus' name. Every offering will be offered today. It will cancel the spirit of death in Jesus' name. Usiku sijalala, nimemwambia Mungu wa Joshua, nipatie watu kama Joshua walio na roho ya ujasiri, wanaweza fungua boma zao, wanaweza fungua nyumba zao. And today I prophesy to you, kuna mtu nimekutumia, huyo ndiye atakuinua. Kuna mtu nimekutumia, huyo ndiye atakuoa. Kuna mtu nimekutumia, huyo ndiye ataolewa na wewe. Kuna mtu nimekutumia, ndiye ataleta pesa kwako. Kuna mtu nimekutumia, ndiye atanunua hiyo shamba, ndiye ataleta hiyo gari, ndiye ataleta hiyo pesa. I send them today in
Jesus' name. I prophesy to you, your tomorrow will be great from today, Jesus' name.
Na wachawi wanaenda chini kuanzia ibada hii ikikamilika. Kama una imani, pandisha imani yako juu. Somebody's been healed from HIV. Somebody's healed from cancer. Somebody's healed from asthma right now. You will come with a testimony Jesus name. Kuna mtu amechezewa kwa miaka pale nyumbani. Anayemchezea kwa tabu right now. Nimeanza ibada zisizo za kawaida. Nimesikia mtu amenigusa ni kama ni malaika. Kuna nguvu ziko hapa jamani. Here is power here. Receive that power today. Receive that power today. Receive that power. Ile shida yako sahi ambayo imeweza kukusumbua, kuna malaika amenigusa hapa. Naomba umwambie Bwana kila unataka, inua mikono yako juu. Kama ni ndoa ongea, kama ni pesa taja, kama ni huduma taja. Nimesikia nimeguswa na mtu ni kama ni malaika. Wale unataka uponyaji, receive, receive, ishi
Watamwimbia, shika mkono wake, sianguke kwa spika, mkono tu. Bwana watamwimbia Bwana, haleluya, watamwimbia Bwana. Toka kwa spika kidogo. Bwana, toa huyu hapa. Bwana, kuna mawaya ya stima hapo. Watamuimbia Bwana, haleluya. Chukueni miujiza, chukueni miujiza iko hapa, chukueni miujiza iko hapa, chukueni miujiza iko hapa, uponyaji iko hapa, HIV haziwezi kuwa hapa, uganga haiwezi kuwa hapa, kansa haiwezi onekana hapa, zinatoroka. Kuna malaika ameshuka, amenigusa upande wa nyuma. I release it to you today. Your financial umaskini is over. I release your millionaire, millionaire miracle in the name of Jesus. In the kiboko cha Bwana is very powerful. All your enemies are suffering now. Every enemy is suffering. Hivyo unaona wanachemuka hapa, ushago kumechemuka, ushago kumechemuka. Utapigiwa simu leo, kuna mtu ameanguka. Utapigiwa simu leo, kuna mtu ametolewa kwa hiyo nyumba yako. Yes Lord, yes Lord, I am prophetic Joshua. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Simu ya ajabu, simu ya ajabu, ndoto ya ajabu. I prophetically you in
Jesus name. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo. Kristo ameona unyonge wangu, anga amekufa.
Natuma watu wawili kwenu, natuma malaika wawili. Nataka kikao na ngoo yako leo, nataka kikao na maadui zako. Lift up your hands now. Anayeleta hasara kwa maisha yako, naomba kikao na yeye. Shara mama papa papa ripa papa papa. Naomba kikao, kikao cha kiunabii, tunapambana na yeye, tuongee na yeye. Kwa nini umewafunga? Kwa nini umewafunga? It is over today, it is over today, it is over today. Naomba kikao na jirani yako, naomba kikao na maadui zako, naomba kesi ifunguliwe. Tunafungua kesi leo, watajua wajui. Kesi tunafungua leo. Wametesa mama yako, wametesa watu wetu. Kesi.